الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: الحديث الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينتثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tawalla ahadukum falyaj'al fihi maa, akitawadha mmoja wenu na atie maji katika pua yake, thumma liyantathir, kisha yakukute. Waman istajmara, na mwenye kutumia mawe katika istinja, falyutir, na afanye witri. Waman istajmara, mwenye kutumia mawe, falyutir, na afanye witri, mawe matatu, mawe matano wakati anajisafishia. Wa idha staiqadha ahadukum min naumi, akiamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, na aoshe mikono yake kabla ya kuitia katika chombo mara tatu. Aoshe mara tatu mikono yake kabla hajaitia katika chombo cha maji. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, kwani mmoja wenu hajui mikono yake imelala wapi hapo akilala usiku. Wa fi lafdhin limuslim falyastanshiq biminkharaihi min alma, na atie maji katika pua zake wakati anapotawadha au anapoamka. Wa fi lafdhin man tawalla falyastanshiq, mwenye kutawadha na atie maji katika pua. Hadithi hii inafundisha mambo mengi. Hadithi hii inafundisha mambo mengi kama atakavyoelezea muallif rahimahullah katika Almana al-Ijmali. Lakini gharibu alhadith qala awalan tawallaa, idha tawallaa ahadukum, yani idha sharaa fil wudu, akianza kutawadha, akitaka kutawadha, ina maana kabla hajatawadha, falyaj'al fi anfihi maa, akitaka kutawadha, idha sharaa fil wudu, akianza kutawadha, yani baada ya kuosha mikono na kusukutua, halafu atie maji katika pua zake, istinshaq. Liyantashir, yani liyukhrija almaa min anfihi, kisha ayatoe maji katika pua yake, baada idkhalihi fihi, baada ya kuyaingiza. Wa idkhaluhu walistinshaq, ile kuingiza maji ndiyo istinshaq, inaitwa istinshaq, kutia maji katika pua. Istajmara, wa man istajmara falyutir. Man istajmara ay istamala aljimar, wa hiya alhijara liqat'i aladha alkhariji min ahadi as-sabilain, wa huwa alistinja'u bilhijara, ni kutumia maji kwa ajili ya kuondosha uchafu najisi iliyotoka katika moja ya njia mbili, aidha haja kubwa au ndogo. Kwa istijmar ni kutumia mawe au kutumia kitu kigumu chochote cha kujisafishia. Istinja ni kutumia maji. Istinja ni kutumia maji, ama istijmar ni kutumia mawe au kitu kingine chochote kigumu kwa ajili ya kujisafishia najisi, aidha ile ya tupu ya mbele au ya nyuma. Falyutir ay liyunhi istijmarahu ala witrin wa huwa alfardu, Na amalizie istijmari yake kwa witri, na witri ni fardi, isabu ile 1, 3, 5, yakul mithla 30 au 50 au nahwihima, mara tatu, ile ya tatu iwe ni kwa witri, ndiyo hiyo 5 ndiyo witri, 7. Idhan amalizie istijmari yake kwa witri, wa huwa alfardu mithla 30 au 50 au nahwihima, wala yakunu qat'u listijmara liaqalla min 3, isiwe kukatia hiyo istijmar chini ya mara tatu, isiwe chini ya mara tatu. Ukitumia mawe, ukitumia kitu chochote kigumu kwa ajili ya kujisafishia, isiwe ni chini ya mara tatu au isiwe ni chini ya mawe matatu. Fa inna ahadakum la yadri ila akhirih, hadha ta'lilun li ghasli al-yadi ba'da al-istiqadh. Hii ni sababu ya kuosha mikono baada ya kuamka, ndiyo hiyo. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, kwani mmoja wenu hajui mikono yake ililala wapi. Kwa anapoamka anatakiwa kwanza aioshe mikono nje ya kile chombo cha maji, halafu ndio aingize kwenye maji kwa ajili ya kutawadhia. Batat yaduhu, qala haqiqatu almabiti yakunu min naumi al-layl, uhakika wa kulala inakuwa ni usingizi wa usiku, ndo almabit. Bata ay fi al-layl, amelala usiku. Waqad haka az-Zamakhshari wa Ibn Hazm wal-Amidi wa Ibn Burhan annaha takunu bima'na sara fala takhtassu biwaqtin, haihusu hii wakati, ina maana ni usingizi wowote. Qala wa idha utliqa al-yadu falmuradu biha al-kaff fala takhtassu biwaqtin, asema hii bata ina maana ya sara, fala takhtassu biwaqtin, haihusu wakati fulani, yani usiku peke yake. Hata ukilala mchana ukiamka unatakiwa uoshe mikono kando ya kile chombo ambacho utatawadhia. Qala wa idha utliqa al-yadu falmuradu biha al-kaffu, yadi ikiachiliwa inakuwa makusudio yake ni alkafu, vitanga viwili. Hii ndio aliyadu. Falyastanshiq, qala alistinshaqu huwa idkhalu alma'i fil anfi, ni kutia maji katika pua. Yaqulu almuallif rahimahullah, yashtamilu hadha alhadithu ala thalathi faqarat. Hadithi hii inakusanya fakra tatu. Likulli faqratin hukmuha alkhassu biha, kila fakra moja ina hukmu inayohusu fakra hiyo. Fakra ya kwanza, fadhakara anna almutawaddia idha sharaa fi alwudhu'i adkhala almaa fi anfihi thumma akhrajahu minhu wa huwa alistinshaq. Ametaja kwamba mwenye kutawadha akianza kutawadha aitie maji katika pua yake kisha ayatoe, na hiyo kutia maji ni istinshaq, na kuyatoa ni istinthar almadhkuru fil hadith thumma liyantathir. Idhan alintithar ni ile kuyatoa, kuyakukuta yale maji baada ya kutia katika pua. Lianna al-anfa min alwajhi alladhi amara al-umira almutawaddi'u bighaslihi, pua ni katika uso ambao mwenye kutawadha ameamrishwa kuosha. Pua ni katika uso, kwa ni jambo la lazima. Alistinshaku ni lazima, si sunna. Kutia maji katika pua ni lazima kwa sababu pua ni katika uso. Waqad tadhafarat alahadithu sahiha ala mashru'iyatihi li'annahu min an-nadhafati al-matlubati shar'an, zimekithiri hadithi sahihi za jambo hilo, sunna hiyo, kwa sababu ni katika usafi unaotakiwa kisheria. Pili, fakra ya pili, thumma dhakara aidan anna man arada qat'a al-adha al-kharij minhu bil-hijara, ni kwamba ametaja pia Mtume sallam kwamba anayetaka kuondosha najsi iliyotoka kwake, kuiondosha kwa mawe, an yakuna qat'uhu ala witrin, kuwa kuondosha huko iwe ni kwa witri, aqalluha thalath, uchache wake ni mara tatu. Witri hiyo uchache wake ni mara tatu.
Wa a'laha ma yanqati'u bihi al-kharij, juu ya mara hizo ni ile kiasi ambacho kitaondoka hicho, hiyo najisi yenye kutoka itaondoka. Watunqil mahalla, na kupasafisha pale mahali, in kana witran, ikiwa ni witri hiyo 3, 5, 7. Wa illa zada wahidatan tutiru a'dada shafi, vinginevyo atazidisha mara moja itakayofanya ni witri wa idadi za shafi. Shafi ni mara mbili mbili, mbili, nne. Kwa hiyo akiosha mara mbili azidishe moja, akiosha mara nne azidishe moja ya witri iwe ni 5. Hakadha alwitri. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam, waman istajmara falyutir. الفقرة الثالثة، وذكر أيضا أن المستيقظ من نوم الليل لا يدخل كفه في الإناء أو يمس بها شيئا رطبا. Akataja pia Mtume sallam kwamba aliamka kutoka katika usingizi wa usiku asiingize vitanga vyake katika chombo cha maji au kugusa kitu cha maji maji chochote, hata yaghsilaha thalatha marrat, mpaka aoshe mikono yake mara tatu. Asitie katika chombo kilicho na maji mikono yake baada ya kuamka mpaka aioshe mikono yake mara tatu. Qala li anna nauma al-layli ghaliban yakunu tawilan, usingizi wa usiku mara nyingi unakuwa ni mrefu. Wayaduhu tatishu fi jismihi, na mkono wake unazunguka katika mwili wake, hajui mikono yake iko wapi. Fala'allaha tusibu ba'd almustaqdharat wa huwa la ya'lam, pengine mikono yake ikashika au ikagusa kitu baadhi ya vitu vichafu na huku hajui, kwa sababu mtu yu amelala. Fashuria lahu ghasluha linnadhafati almashru'a, kwa hiyo sheria sunna akaekewa aoshe mikono yake kwa ajili ya huu usafi unaotakiwa na sheria. Kwa ni jambo la sunna mtu akiamka aoshe mikono yake kando kabla ya kuitia katika chombo chenye maji. Wameandika maulama katika mesahau jina la kitabu, wanasema mtu mmoja alikaidi sunna hii, akasema mimi sioshi mikono, nalala na naamka na kwenda kutawadha, sina haja ya kuosha mikono. Siku moja akajikuta anaamka mkono wake uko ndani ya dubur. Hamjafahamu? Mkono wake uko ndani ya dubur. Alipotoka harufu, hapo sasa utaosha au uoshi? Unaona, jambo la kukaidi sunna, Jambo la kukaidi sunna ni hatari sana. Hatakiwi Muislamu kukaidi sunna yoyote ya Mtume sallam, anatakiwa aitekeleze bila kutia akili yake kwamba hakuna cha ni sunna, ni wahi. Unafahamu Wa idha stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha. Fawaid hadha alhadith, نقفض هذا الاختلاف. ما يؤخذ من الحديث أولا وجوب الاستنشاق والاستنثار، واجب وكتيا maji katika. قال النووي فيه دلالة ظاهرة على أن الاستنثار غير الاستنشاق. Hadithi inafahamisha wazi kwamba istinthar sio istinshaq, tofauti baina ya istinshaq na istinthar. Istinshaq ni kutia maji katika pua, istinthar ni kuyakukuta. Alfaidatu thania anna al-anfa min alwajhi fi alwudu, pua ni katika uso katika kutawadha, pua ni katika uso, kwa lazima kutia maji katika pua wakati wa kutawadha. Akhdhan min hadha alhadithi ma'a alaya, kwa kuchukua hadithi hii pamoja na aya ya Allah, faghsilu wujuhakum idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Kwa Allah ametaja nyuso zenu, na pua ni katika uso, pua ni katika uso, si katika tumbo, si ndio? Pua ni katika uso. Alfaida thalitha mashru'iyatu al-itari liman istanja bilhijara, sunna ya kufanya witri Kwa aliyejisafisha kwa mawe. Qala al-Majd fi al-Muntaqa wa huwa mahmulun ala anna al-qatra ala witri al-qat'a ala witrin sunnatun fima zada ala thalath. Hii inachukuliwa kwamba ile kuondosha kwa witri ni sunna fima zada ala thalath, katika idadi hisabu iliyozidi hizo tatu. Qala Ibn Hajar istanbata qaumun min alhadith anna mawdi'a alistinja'i makhsusun birrukhsa ma'a baqa'i athari an-najasati alayhi. Istanbata qaumun min alhadith anna mawdi'a alistinja' makhsusun birrukhsa ma'a baqa'i athari an-najasati fihi. Baadhi ya maulama wamechukua faida katika hadithi hii kwamba mahali pa istinja pamehusiwa na rukhsa pamoja na kubakia athari ya najsi juu yake. Anna mawdhi alistinjai makhsusun birrukhsa ma'a baqai athari najasati alayhi, pamoja na kubakia athari ya najsi juu yake. Khamisan, mashru'iyatu ghasli alyadi min nawmi al-layl, sunna ya kuosha mikono katika usingizi wa usiku. Wataqaddama alkhilafu fi takhsis al-layl wal khilaf fi wujubi al-ghasli au istihbabihi. Maulama wamekhtalifiana ni lazima kuosha au ni sunna. Wamekhtalifiana maulama katika swala hilo, je, ni lazima jambo hili la kuosha au ni sunna? Thumma qala alfaida sadisa wujubu alwudhu'i min an-nawm, wajibu wa kutawadha kwa sababu ya kulala. Kulala ni katika vibatilishi, ni katika vitenguzi vya udhu. Kwa hiyo mtu akilala lazima atawadhe akiamka. Annahyu an idkhaliha al-inaa qabla ghasliha, makatazo ya kuingiza mkono katika chombo kabla ya kuiosha. Wa huwa imma litahrim au lilkaraha ala alkhilafi fi wujubi alghusli au alghasli au istihbabihi. Ima ni ya kuharamisha makatazo hayo au ya makruhu kwa khilafu iliyokuja katika wajibu wa kuosha au sunna. الظاهر من تعليل مشروعية غسلها للنظافة أو من تعليل مشروعية غسلها النظافة. ظاهر ya sababu ya kuosha ni usafi, kwa ajili ya usafi. Walakin alhukmu lilghalib, lakini hukmu ni kwa ghalib mara nyingi. Fayushrau ghasluha walau hafidhaha bikisin wa nahwi dhalik, inatakiwa ni sunna kuiosha hata kama alihifadhi mikono yake katika mfuko na mfano wake. Maadamu Mtume asema ioshwe akiamka mtu, basi aioshe hata kama mikono ile ilitiwa katika mifuko wakati akilala, akiamka aioshe. Qawluhu wa idha stayqadha dhahiruhu annahu hadithun wahidun kama fi al-Bukhari faqad ja'alahuma hadithan wahidan liittihadi sanadihima ولكنهما في الموطأ وعند مسلم حديثان. وإذا استيقظ ظاهر yake ni kwamba hii ni hadithi moja, hii yote hii ni hadithi moja hii. Wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan. Dhahiri yake ni kwamba hii ni hadithi moja kama ilivyo katika Bukhari. Faqad ja'alahuma hadithan wahidan liittihadi sanadihima, amezijalia hizi ni hadithi moja kwa sababu ya ittihadi ya sanadi yao. Lakini katika Muwatta wa inda Muslimin ni hadithani, hizi ni hadithi mbili tofauti. Kuanzia hapa idha tawalla ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir wa man istajmara falyutir ni nyingine, wa idha staiqadha ni nyingine. Lakini dhahira anasema ni hadithi moja. Kullu wahid indahu hadhihi nuskha, kila mmoja anayo hii Umdatul Ahkam, sio? Nyote mnazo, nyote mnazo. Hii ni katika manhaj, msioni kwamba tutasoma darsa ya awamu, ni katika manhaj ya dirasi, Muelewe hivyo, tutaifanyia mtihani, si ndio? Sawa sawa. Mbona mwitikii? طيب، الحديث الخامس An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulia ambayo hayapiti kisha akaoga katika maji hayo. La yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Yaqulu walimuslimin la yaghtasilu ahadukum fil ma'i ad-daimi wa huwa junubun, asioge mmoja wenu au haogi mmoja wenu katika maji yaliyotulia na hali yeye ni mwenye janaba. Hadithi ya kwanza au lafzi riwaya ya kwanza, la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi alladhi la yajri, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulia ambayo hayapiti. Thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga katika maji hayo hayo. Walimuslimin la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun, asioge mmoja wenu katika maji yaliyotulia na huku yeye ni mwenye janaba. Gharibu alhadith la yabulanna, la hii ni nahiya, walfi'lu majzumu almahalli bihima biha, fi'li mahali ni katika mahali pa jazmu, kwa hiyo la nahiya. Wa hurrika bilfathi liittisalihi binuni tawkidi thaqila, hii la nahiya yajazimisha fi'li ni majzumun, alfi'lu majzumun bila nahiya, lakini limadha hurrika bilfathi la yabula, hurrika bilfathi liittisalihi binuni tawkidi الثقيلة. الذي لا يجري هذا تفسير للدائم، لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري. هي الذي لا يجري ni tafsiri ya hiyo addaim, maji yaliyotulia ambayo hayapiti. Qala wa huwa almustaqiru fi makanihi kalghudrani fil bariya au almawarid, ni maji yaliyotulizana mahali pake, maji yaliyotulizana mahali pake ndiyo inaitwa hiyo addaim. Kalghudrani fil bariya au almawarid, alghudran ni zile kama kule katika sahara, mahali sahara mukfira ambako hakuna maji. Kwa hiyo maji pale yanakuwa yanatulia, hayapiti. Thumma yaghtasilu minhu biraf'i alfi'li ala almashhur, waljumlatu khabaru mubtada'in taqdiruhu huwa yaghtasilu minhu. La yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Wasema hii ni jumla khabaria, takdiri yake huwa yaghtasilu minhu, yeye huyo aliyekojoa anaoga hapo. Wa jumlatul mubtada'i wal khabar mahalluha aljazmu atfan ala yabulanna. Jumla hii ya mubtada wa khabar, hii dhamiri ambao ni mubtada na khabari yake, hii jumla iko katika mahali pa jazm atfan ala yabulanna, si ndio? Yabulanna hii ni majzum, kwa hiyo hii thumma ni harfu ya atfi, almafrudhu iwe thumma yaghtasil minhu, si ndio? Atfan ala yabulanna. Thumma yaghtasil minhu, qala la yaghtasilu, hii nayo ni nyingine. La yaghtasilu hadha majzumun lafdhan bila nahiya, kwa lafdhi la yaghtasilu au la yaghtasil majzumun lafdhan bila nahiya, yani asioge mmoja wenu. La yaghtasil ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub. Aljumlatu fi mawdhi nasbin ala alhal hi wa huwa junub ni jumla fi mahalli nasbin ala alhal, walwaw waw alhal. Mafhum hadha alhadith? الفائدة ما يؤخذ من الحديث: أولا النهي عن البول في الماء الذي لا يجري، makatazo ya kukojoa katika maji yasiyopita. Watahrimuhu, na kuharamishwa huko kukojoa.
Makatazo ya kukojoa katika maji hayo yasiyopita, ya ambayo hayapiti yametulia, wa tahrimuhu, na kuharamishwa jambo hili la kukojoa. Wa aula bitahrimi at-taghawutu sawaun akana qalilan au kathira. Au la kuharamishwa ni hicho choo kikubwa, sawa ilikuwa maji yenyewe ni machache au ni mengi, yote hayo ni haramu. Duna almiyahi almustabhara, kinyume cha maji ya bahari, fa inna ma'aha la yatanajasu bimulaqati au bimujarradi almulaqat, maji ya bahari hayanajisiki kwa mujarradi wa kuingiliwa na hiyo najisi, bali yuntafa'u bihi lihajatin kathira ghaira at-tatahhuri bihi min al-ahdath, bali hupatiwa manufaa kwa maji ya bahari kwa haja nyingi, mahitaji mengi isiyokuwa hiyo kujitaharisha na hadath. Thaniyan, annahyu an al-ightisali fi al-ma'i ad-daim bilinghimasi fihi, makatazo ya kuoga katika maji hayo yaliyotulia kwa kuzama ndani yake. La siyama aljunuba, hasa hasa mwenye janaba, walau lam yabul fihi, hata kama hajakojoa ndani yake, kama fi riwayati Muslim. Wal mashru'u an yatanawala minhu tanawulan, sunna ni kuchota, ndio tanawul. Wal mashru'u an yatanawala minhu tanawulan, ni kuyachota. Inajuzu kuyachota akaogea mbali, akachukua ndoo akachota maji yale yaliyotulia akaogea mbali, si kuoga pale pale ndani ya maji yale. Thalithan, jawazu dhalika fil ma'il jari, kujuzu jambo hilo katika maji yanayopita, sababu maji yaliyotulia ukikojoa pale yanabaki pale pale, mtu anakuja kuyaoga pale au kutawadhia, yale maji yanakuwa yana najisi. Lakini kama maji yanapita, ndio jawazu dhalika fil ma'il jari, kujuzu nabu. Lakini vizuri zaidi ni kujiepusha pia hayo yanapita. Rabi'an, annahyu an kulli shay'in min sha'nihi al-adha wal-i'tida, makatazo ya kila jambo ambalo katika hali yake ni maudhi na kufanya uadui. Hayo ni maudhi, kukojolea maji yaliyotulia, kuyakojolea, unawaudhi watu wengine, unawafanyia uadui watu wengine wanaotaka kutumia maji yale. Lakini pia kama kuna maradhi unasababisha kuambukiza yale maradhi, ni sababu ya kukojolea maji yale maambukizo, kama huyo aliyekuwa na maradhi. Jaa fi baadhi riwayati alhadith thumma yaghtasilu minhu, wa jaa fi ba'dhiha thumma yaghtasilu fihi. Kuja katika baadhi ya riwaya za hadithi thumma yaghtasilu minhu, kama hii riwaya hii imekuja thumma yaghtasilu minhu, na kuna riwaya nyingine thumma yaghtasilu fihi. Qala wa ma'nahu ma mukhtalifani, maana zao ni tofauti. Idh anti dharfia, sababu fihi wa yaghtasilu fihi, hi fihi famasa fil ma mutabawwali fihi, hii inafahamisha kuzama katika hayo maji yaliyokojolewa. Thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga ndani yake, ina maana kisha akazama katika maji yale yaliyokojolewa. Wa min litab'id fatufidu tanawuli minhu, min ina maana ya tab'id, kufanya baadhi ya hapa inafidisha maana hayo ya kuyachota yale maji. Thumma yaghtasilu minhu, kwa maana kwamba kisha akayatumia baadhi ya maji yale. Waqad dhakara al-Hafidh Ibn Hajar anna riwayata fihi tadullu ala maana al-inghimas bin-nass tamna'u ma'na at-tanawuli bil-istinbat. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kwamba riwaya ya fihi inafahamisha maana hiyo ya kuzama kwa nafsi ya hadith na inazuia maana ya kuchota kwa istinbati ya maulama. Wametoa kwamba inazuia maana ya kuchota fihi wa aksi dhalik. Riwaya min hivyo ni kwamba inajuzisha maana ya kuchota katika maji yale na kuzuia maana ya kuzama katika maji yale. Sijui mwanielewa? Naam. Mwaitikia kwa chini sana. Mntia wasiwasi bwana. Naona mmetoa macho tu. Mwanielewa jamaa? Mimi nakwenda, mkisema mimi nakwenda mbele tu. Alhadithu sadis.
Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a, anywa mbwa chombo cha mmoja wenu na kioshe mara saba. Muslimin ulahuma biturab, muosho wa mwanzo katika miosho hiyo saba achanganye mchanga. Walahu fi hadithi Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha walagha al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an wa'affiruhu thaminata biturab, akitia mdomo mbwa katika chombo kiosheni chombo hicho, wa'afiruhu thaniyata athaminata biturab, changanyeni hiyo mara ya nane, muosho wa nane kwa mchanga. Wa'afirata biturab, changanyeni kwa maji hayo myachanganya. Qala idha wa mudhari'uhu yalighu walagha yalighu bilfathi yalaghu walagha yalaghu bilfathi, fatha ya lamu kwa madhi na mudhari. Walagha yalaghu bilfathi fihima. Shariba bitarafi lisanihi, ndio walagha. Walagha ni ile kunywa kwa ncha ya ulimi wake. Mbwa anakunywa hivyo kwa ncha ya ulimi wake. Wa huwa an yudkhila lisanahu fil ma'i wa ghairihi min kulli ma'i, ni yule mbwa kuingiza ulimi wake katika maji na kitu kingine katika kila kitu chenye kilicho maji maji. Fayuharikuhu au fayuharrikahu lam yashrab, ule mdomo wake akautingisha katika chombo kile, katika maji yale, hata kama hajanywa. Fashurbu akhassu min alwulu, kunywa sasa ni akhas kuliko ule mdomo. Nafsi ya kuingiza mdomo ndani ya chombo kile, chombo kile lazima kioshwe mara saba na kuchanganywa na mchanga katika mara ya mwanzo. Sawa, nafsi ya kuingiza mdomo, akinywa ni aula sasa. Umeelewa? Ndio fashurbu akhassu min alwulugh. Afiruhu afiru atafi wa huwa turab, kuchanganya ule mchanga katika mara hiyo ya mwanzo au hiyo mara ya nane. Qala ulahunna walha'u dhamirul marrat, ila ni dhamiri ya marrat, mara ya mwanzo. Mwanzo muosho ule wa mwanzo uwe ni kwa mchanga. Wajaa fi baadhi riwayat ulahunna, wajaa fi baadhi riwayat ماذا قال؟ أولاهن أولى أولاهن لا أولى. قال لأن تأنيث المرة غير حقيقي، تأنيث المرة غير حقيقي، سي تأنيث يو حقيقة هي مرة بلفظ الذكر أولى، ile la mwanzo ni ulahunna, awaluhunna, awaluhunna ndio mudhakkar. Sasa hii hunna sema ta'anithul marra ghairu haqiqin, kuanithishwa hiyo mara si ya uhakika, kwamba mara hii hunna yarejea kwenye marat, taanithi yake si ya uhakika. Kwa hiyo ile riwaya ya kwanza ulahunna, hii ya pili ni awaluhunna, muosho wa mwanzo, si ndio? Mali lamma kana alkalbu min alhayawanati almustakraha allati tahmilu kathira min alaqdari wal amr, uchafu mwingi na maradhi mengi. Amara shari'u alhakimu bighasli alinai alladhi wala sab'a marrat, Mtume akaamrisha alhakim kuoshwa kile chombo alichoingiza mdomo wake mara saba chombo hicho. Alula minhunna mashubatun biturab, ule mwosho wa kwanza katika miosho hiyo saba ichanganywe na mchanga. Liyati almau ba'daha, ili baada ya mchanga yaje maji baada yake. Fatahsulu nadhafatu tamma min najasatihi wa dhararihi, hapo ndio utapatikana ule usafi kamili wa najisi yake na madhara yake. Hapa pana ulama fupi, hunaka khilafatu lilulama fi ashyaa minha tasbi'u wa tatribu. Je, ni lazima hiyo kuoshwa mara saba na kuchanganywa kwa mchanga?
ولما كان القول الحق هو ما يستفاد من الحديث الصحيح الواضح ضربنا عن الإطالة بذكرها صفحا لأنها لا تعتمد على أدلة صحيحة واضحة. Ilipokuwa kauli ya haki ni ile iliyochukuliwa faida kwa hadithi hii sahihi, tukawacha hiyo jambo la kurefusha maneno mengi sahiha, kwa sababu kauli hizo nyingine hazitegemei juu ya dalili sahihi. Kauli haki ni hii iliyosema hii kwamba ioshwe chombo kile kioshwe mara saba, alafu moja katika hilo au la mwanzo changanywe na mchanga. Al-Bassam katika Tawdihul Ahkam, mbwa mwili wote ni najisi, sio ule mdomo peke yake akitia, bali mwili wote, hata akitia mguu pia ni najisi. Maji yale, chombo kile kioshe mara saba, mwili mzima wa mbwa ni najisi. Ma yukhalan at-taghlidhu fi najasati al-kalbi lishiddati qadharatihi, uzito wa najisi kwa sababu ya uchafu wake mkubwa. Innahu yanjusu wa illam tadhhar fihi atharu, mbwa ni najisi hapozihiri athari za najisi. Wa tafsiru yati qariban insha Allahu taala. Mbwa ni najisi, hata mkiona kuna baadhi ya watu wanafutafuta, si wanawashikashika na kuwabeba, ni najisi hivyo hivyo. Msione kwamba wamewaogesha na masabuni, ni najisi hivyo hivyo, ni ujinga wao tu. Thaniyan, inna wulugha alkalbi fil inai wa mithluhu yunajjisu alinaa, ile kutia mdomo katika chombo na mfano wake kula huku na najisisha chombo. Wa yunajjisu ma fadhula minhu, na pia hunajisisha kile kilichobakia katika hayo maji pia kinanajisika. Thalithan, wujubu ghasli ma fihi 7 marat, wajibu wa kuosha hicho mbwa alitia mdomo wake mara 7. Rabi'an, wujubu istimali turabi maratan, wajibu wa kutumia mchanga mara moja. Wal aula an yakuna ma'al ula, aula zaidi ni kuwa huo mchanga pamoja na ule muosho wa mwanzo. Liya alma'u ba'daha, ili maji yaje baada yake. Watakunu hiya thamina almusaru ilaiha fi riwayati al-ukhra, na itakuwa hiyo ndiyo mara ya 8 iliyoashiriwa katika riwaya nyingine. Wala farqa baina an yatraha almaa ala turab au turaba ala almaa, hakuna farqa baina ya kutia maji juu ya mchanga au mchanga juu ya maji, au an yukhadha turabu bilma, au kuchukuliwa mchanga uliochanganywa na maji, yusala bihi, kisha ukaoshwa au kikaoshwa kile chombo kwa mchanga huo na maji hayo. Au mashu baadhi najasa biturab, amma mashu baadhi najasa biturabi fala yuhu, ama kufuta maudhiu pale mahali pa najisi kwa mchanga haitoshelezi, mchanga peke yake hautoshelezi. Kwa lazima mchanga na maji, maji na mchanga, sawa eh? Ni lazima kutumia maji na mchanga, bila kutumia hata sabuni hazitatosha, kwamba maji na sabuni, maji sijui na jiki, maji na nini, haitatosha, lazima kutumia mchanga. Alfaida alkhamisa, inma qama maqama turabi hapa min almunaqiyati yu'ta hukmuhu, kinachokaa mahali vitu visafisha kinapewa hukmu ya mchanga, li'annahu laysa alqasdu liturabi wa innama alqasdu an-nadhafa, si makusudio ni huo mchanga, lakini makusudio ni kusafisha, usafi. Wa huwa madhhabu Ahmad wa qawlu Shafi'i wal mashhur fi madhhabihi ta'ayyunu at-turab. Kauli mashuhuri katika madhehebu yake ni kula mchanga. Waqawahu Ibn Daqiq al-Eid abihi an-nass, mchanga ndio kuja nasi, wa huwa ahadul mutahhiraini au ahadul mutahhirin, pia kitu vyenye kutoharisha. ولأن المعنى المستنبط إذا عاد على النص بالإبطال فهو مردود، maana yaliyochukuliwa yakirudia kwenye nasi kubatilisha maana hayo itakuwa hiyo ni mardud, kauli hiyo ni mardud ya kwamba kitu kingine kitakaa mahali pake. Qala an-Nawawi wala yaqumu al-ushnan wala as-sabun Au ghairuhuma maqama turabi ala al-asah, mkunazi. Kwa hiyo hii haitakaa mahali pa wala sabuni au vinginevyo havitakaa mahali pa mchanga kwa kauli sahihi zaidi. Albuhuthi alilmiya alhaditha annahu yahsulu biturabi inqa'u lin-najasa la yahsulu min ghairihi. Imedhihiri katika za kielimu, upekuzi wa kielimu wa sasa kwamba hupatikana kwa mchanga kusafisha najisi hii, jambo ambalo halipatikani kwa kitu kingine. Mchanga unasafisha najisi hii ya mbwa ambapo haipatikani kwa sabuni wala kwa kitu kingine kinachosafisha. Au ihda mu'jizat al-sharif. Kisi hivi si hapo inadhihirisha sheria hii tu. Afiru aidu ikhtisas turabi lianna al-afra lugha huwa wajhu al-ardh wa tufiruhu biturab. Hii inatilia nguvu kuhusika mchanga peke yake, sababu katika lugha huwa wajhu al-ardhi wa turab, ni ardhi na mchanga. Kwa hii inatilia nguvu kutumia mchanga na maji, si maji na kitu kingine. Alfaida sadisa, adhamatu hadhihi sharia almutahhara, utukufu wa sheria hii takatifu, wa annaha tanzilun min hakimin khabir, na kwamba sheria hii ni uteremsho kutokana na mwenye hikma mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna muwaddia salawatullahi alayhi lam yantiq anil hawa, mtekelezaji wa sheria hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatamka kwa hawa za nafsi yake. Wa ulama hara fi hikmati hadha at-taghlidh, alitia shaka baadhi ya maulama walitia shaka hikma ya taghlidhi fi hadhi najasa, uzito wa najisi. Baadhi ya maulama walitia shaka ma anna huwa mithluha ghilza, pamoja na kwamba hupatikana mfano wa najisi hii nzito kwa uzito hupatikana. Walam yushaddid fi tathhiri minha, wala kutia shadda, yani kutia mkazo katika kutaharishwa kwa hiyo kwa uzito wake. Hatta qala fariqun min alulama inna at-tathhira ala hadhihi kayfiyya min kalbi ta'abbudiyun la tuhu. Baadhi ya kundi la maulama wasema hii kuta sampuli hii ya kuosha mara ya kwanza kwa mchanga, hii kutia mdomo mbwa kutaharisha huku ni kwa kiibada. La tuqalu hikmatuhu, hikma yake haijulikani. Hivi lazima ni ibada ya Allah kwa miosho hii saba. Tuqalu hikmatuhu hatta jaa at-tibbu al-hadithu biktihi, mpaka ukaja huu udaktari wa kisasa kwa kuvumbua madhara yaliyopo kwa najisi hii ya mbwa na zile nani vidudu vilivyopo. Kama hapa anasema fa athbata anna fi lu'abil kalbi microbatin wa amradan fattaka. Udaktari wa kisasa ukathibitisha kwamba yale mate ya mbwa kuna microbat, kuna vidudu na maradhi hatari, la halma'u wahdahu, maradhi ambayo hayaoshi na maji peke yake, lazima kuongezea na mchanga. Al-alimi al-khabir wa hani'an lilmuqinin wa wailan liljahidin. Hani'an, pongezi kwa wenye kuyakini na kuamini hayo, na adhabu kwa wenye kukasha. Dhahiru alhadithi annahu amun fi jami'i alkilab, dhahiri ya hadithi enea katika majibu wote. Amma allati adhina shaykh, ama wale majibu ambao ashari mtume ameruhusu kuwafanya au kuwahodhi au kuwafuga, mithla bisaidi wa hirasa walmashia, mbwa wale wanaolinda wanyama kuindia hawa. Faqad qila inna ijaba alghusl ma yahsulu minha fihi haraj, kisha kuosha kwa ile kana kwa hawa kuna uzito mzito, kwa sababu hawa wameruhusiwa majibu wa kuindia wanyama, majibu wa kufugia au majibu wa kulindia wanyama. Farukhsatu biittikhadhiha qarinatun taqudu ila takhsisi tasma, ni dalili inayopelekea kuhusu hiyo kuosha mara saba wa sio hawa. Sawa, majibu wengine ambao si hawa, wale ndio wanaoshwa mara saba wakitia mdomo katika chombo, lakini hao wa kuindia, hao wa kulindia ni uzito.
Kwao, kwa sababu bidi yule mwenye mbwa hao wa kuindia au wa kulindia anawapa maji katika chombo, hasa inakuwa uzito mara kwa mara kuosha mara saba, anasamehewa mwenye mbwa hao. Wallahu a'lam. Tutakuwa hapa katika hadithi ya 6, tutakuja kuendelea inshallah hadithi ya 7 darasa inayofuatia.